Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza Jumatano kuwa Marekani na Ukraine zitasaini makubaliano muhimu yatakayotoa fursa kwa Washington kupata madini adimu yenye thamani kubwa kutoka Ukraine. Makubaliano haya yanayolenga kufidia msaada wa kijeshi uliotolewa na Kyiv yanatarajiwa kukamilishwa Ijumaa katika ikulu ya White House wakati Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atakapokutana na Trump. Baadhi ya vipengele vya makubaliano hayo ni pamoja na Marekani kupata asilimia 50 ya mapato ya baadaye kutoka utajiri wa madini wa Ukraine kama malipo ya msaada wa kifedha uliotolewa wakati wa vita. Hakuna uanachama wa NATO. Ukraine haikupangwa kujiunga na NATO, suala ambalo limekuwa mstari mwekundu kwa Russia na chanzo cha vita hivyo. Hakuna wanajeshi wa Marekani au Ulaya kupelekwa Ukraine. ZELENSKY alijaribu kutafuta njia mbadala ya uanachama wa NATO kwa kuweka wanajeshi wa Magharibi nchini mwake, lakini badala yake eneo la kusitisha mapigano litaanzishwa. Ukraine itakubali kupoteza sehemu ya ardhi yake, ingawa haijafahamika ni kiasi gani. Ukraine haikuwa na nafasi ya kurejesha maeneo yote iliyopoteza. Mpaka sasa Russia haijatangaza makubaliano yoyote kama sehemu ya suluhisho hili, jambo linaloibua maswali kuhusu usawa wa mpango huo. Wakosoaji wanasema vita hivyo vingeweza kumalizika mapema ikiwa mazungumzo ya awali yasingeweza kusambaratishwa. Wataalamu wanawalaumu viongozi wa zamani wa Magharibi kwa kuendeleza mzozo huo, hali iliyosababisha vifo vya mamilioni na matumizi ya mamia mabilioni ya dola. Hata hivyo, makubaliano hayo yanatarajiwa kuzua utata. Baadhi ya wachambuzi wanaonya kuwa yanaweza kuiwekea Ukraine mzigo mkubwa wa kiuchumi wakati ambapo bado inapigania uhuru wake. Viongozi wa Ulaya pia wameeleza wasiwasi wao kwamba mpango huo unaweza kuathiri vipaumbele vya kiuchumi vya Ukraine na mtiririko wa kimataifa wa madini hayo adimu. Pamoja na ZELENSKY kutarajiwa kuwasili Washington Ijumaa, mazungumzo pia yataangazia juhudi za kidiplomasia na kumaliza vita na uwezekano wa majadiliano ya amani. Trump ambaye ameahidi mara kadhaa kutafuta suluhu kati ya Kyiv na Moscow anatarajiwa kusukuma mpango unaoendana na maslahi ya utawala wake. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Joseph Mwana wa Isangura.